Liverpool ambao wapo pale kileleni wanakutana na Leicester City. Uzingatia kwamba Leicester City wana pointi 14 huku Liverpool wakiwa na pointi 20. Njenge, unaizungumziaje hii game? Unaiangaliaje, itakuwaje hii?
Ni mechi nzuri kusema ukweli, na ni mechi ngumu, na nadhani kitu cha kwanza ambacho kinatengeneza ladha ni kocha Brendan Rodgers ambaye amewahi kuinoa Liverpool, na Jurgen Klopp ndo alikwenda ku replace nafasi ya Brendan Rodgers wakati alipotimuliwa kazi Liverpool. Klopp ndo alipewa kibarua. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuona sasa ni namna gani atapambana kwa prove wrong waajiri wake wa zamani. Kumbuka kuna baadhi ya wachezaji kama Jordan Henderson, James Milner ni wachezaji ambao wamefanya kazi na Brendan Rodgers na sasa wako kwenye mikono salama pia ya Jurgen Klopp. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta ladha, na uzuri zaidi ni kwamba Leicester inaweza ikawa ni timu ambayo kwa nyakati hizi haizungumzwi kwa makubwa sana, lakini msimu huu Leicester wanaonekana wana ubora sana. Tena tangu ametoa Brendan Rodgers msimu uliopita, ukitazama Leicester City nadhani ni timu ambayo inashika nafasi ya pili kwa kukusanya idadi kubwa ya alama tangu ametoa Brendan Rodgers msimu uliopita. Imekusanya alama nyingi Leicester, imezidiwa na timu moja tu tangu Rodgers ametua mpaka sasa hivi ukipiga hesabu. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye ameenda kubadilisha vitu vingi sana, amebadilisha ile style ya uchezaji. Tulizoea kuona Leicester City ikicheza zaidi kwa mtindo wa kujilinda na kupiga counter, lakini sasa hivi Leicester wanafunguka, wanacheza mpira wa kuvutia. Watu kama Wilfred Ndidi wamebadilika sana, wana enjoy kucheza mpira, sio yule mkata umeme ambaye anakata tu umeme alafu anatulia, lakini ni mtu ambaye anakata umeme lakini pia ana enjoy kucheza mpira. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana kwao. Na Liverpool naona msimu huu kuna weakness katika eneo la ulinzi ukitazama, ukikompare na msimu uliopita. Kama unakumbuka, baada ya kutoa Van Dijk, Liverpool ilionekana imepata mwarobaini kabisa kwenye issue ya ulinzi. Lakini shida ni kwamba sasa hivi inaonekana kuna challenge. Tulishuhudia mechi ya katikati ya wiki ya Champions League, Liverpool walishinda magoli 4 lakini waliruhusu magoli 3 mbele ya timu kama Salzburg. Kitu ambacho sidhani kama kilimfurahisha Klopp. Ni timu ambayo msimu huu imekeep clean sheet 2 tu katika ligi, kwa maana inaonyesha kwamba kuna stability fulani imepungua katika eneo lao la kujilinda na kuna kusheki kiasi katika ngome yao ya ulinzi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani itakuwa ni mechi ngumu sana nikitazama Leicester walivyo, rekodi ya Jamie Vardy na anavyocheza hizi big match. Kwa hiyo ni bonge moja ya mechi kiukweli ambayo si ya kuikosa, lakini ukitazama kiukweli mimi naona matokeo fair yanaweza yakawa ni sare katika hii mechi.